Wakazi wa eneo la Mivinjeni Buguruni jijini Dar es Salaam wameelezea hali ya wasiwasi kutokana na mmomonyoko wa ardhi katika eneo hilo, ambapo wameiomba serikali kufanya mpango wa kudhibiti hali hiyo ambayo inaweza kuleta maafa makubwa. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Esther Malisa.
Ombi hilo limekuja baada ya kuona hali hiyo imekuwa mbaya na baadhi ya watu kuendelea kufanya eneo hilo kuwa sehemu ya kutupa taka, jambo ambalo linaweza kusababisha milipuko ya magonjwa. Azam TV ilipata nafasi ya kuzuru maeneo hayo ambayo yameharibika vibaya na mmomonyoko huo na kuongea na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ambao wameiomba serikali kuliangalia tatizo hilo kwa jicho la tatu.
Na huu mmomonyoko ni unasababishwa na mvua kubwa zinazoonyesha awamu mpaka awamu. Watu tu waungane wa maeneo haya karibu watatue tatizo la hapa. Na mimi naamini inawezekana. Sema sasa inatakiwa sasa wao wakazi wa maeneo haya waache ile desturi ya kutuma watu waje kumwagamwaga hapa taka.
Serikali husika tunaomba watusaidie, manake serikali wanasema hawana hela. Hela zinaenda wapi? Wananchi wanalipa kodi. Kero ni nyingi, kama watu wanatoka huko wanakuja kututupia takataka hapo, wanafanya ndio dampo. Tunasikia unuko mpaka nyumbani huko.
Lakini sio private hili tatizo. Hili linahusu huu mfereji. Na unajua huu mfereji una madhara makubwa sana, kwa sababu maji yanayotoka huko Pugu Road yote yameelekezwa huku. Sasa matokeo yake kingo za huu mfereji hazikuimarishwa. Lakini sasa kwa sababu hazikuimarishwa ndio zimetokea hivi. Mawe yaliyokuwa yamewekwa huku zamani hizo yamechukuliwa.
Hatukuishia hapo, moja kwa moja hadi ofisi za serikali za mitaa kuweza kufahamu hatua walizochukua kufuatia mmomonyoko huo ambao unaweza kuleta madhara makubwa, na mjumbe wa serikali za mitaa Mtumwa Abdalla kupeleka suala hilo kwa uongozi wa halmashauri, huku kuwataka wananchi kuwa na subira.
Mwita mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Segerea alifika na mkurugenzi ambaye hali halisi wameiona, na kwa majibu ya mkurugenzi alisema wanarudi halmashauri ili kuweza kuidhinisha pesa za mfuko wa emergency kuweza kukarabati kwanza ili mmomonyoko usiendelee wanaposubiri bajeti ya mwaka wa fedha wa 2015 na 16 katika swala zima la ujenzi. Kwa niseme tu kwamba wananchi wavute subira.
Pia Mtumwa akaenda mbali zaidi na kuwataka baadhi ya watu wanaotumia mto huo kama sehemu ya kutupa taka kuacha mara moja, kwa kuwa utaratibu wa kutoa zilipo umeanza ili kuacha eneo hilo katika hali ya usafi.
Kwa asasi zilizosajiliwa kihalali tumewapa jukumu la kutafuta eneo kwa ajili ya uhifadhi taka. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitoe rai kwa wananchi kwamba sehemu ile hairuhusiwi kutupa taka, na vile vile tumepanga Jumamosi tutaweka vibao ambavyo vitakuwa vinaonyesha haturuhusu kuweza kutupa taka. Ambaye tutamkamata, hatua za kisheria tutamchukulia.
Hali ya mmomonyoko wa ardhi ni jambo ambalo sio la kukaliwa kimya, kwani tayari nchi nyingi zimezurika na janga hilo na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo kuwa katika hatari ya kupoteza nyumba zao. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.